Aidha, kituo kimetoa huduma kwenye kesi za madai ambapo mwaka 2023 kesi nyingi zaidi kupokelewa kituoni zilikuwa kesi za ardhi, sawasawa na 50% ya kesi zote. Kwa hiyo zote ni 50%, na ndani ya 50% wanaume ndio wengi zaidi. Na chanzo kikubwa cha hizo kesi ni mipaka, kesi za kudaiana ardhi, na 16% ya kesi ilikuwa masuala ya mikataba na bima ikiongoza, lakini pia kesi za familia 15%. Ila sasa changamoto ni kwamba kesi ya 15% za wanawake, 90% ni 15% ya kesi za familia, 90% ni wanawake. Kwa kesi za ndoa, kesi za malezi ya watoto, wanawake wanaongoza. Hii sio picha nzuri kwamba zile kesi ambazo ni za kiuchumi kama za ardhi na ajira, wanaume ndio wengi. Kesi za kuonewa kama za matunzo na talaka, wanawake ndio wengi. Kwa hiyo tunaendelea kuifanyia kazi. Na kituo pia kwa kushirikiana na mahakama kinatoa msaada wa kisheria katika majengo ya mahakama. Kwa sasa hivi tuna ofisi Temeke, mahakama ya Temeke, tuna ofisi Arusha mahakamani, tuna ofisi Dodoma mahakamani. Msaada wa kisheria mahakamani ni mkakati wa mahakama wa uboreshaji wa huduma kwa kushirikiana na wadau ili kusaidia Watanzania maskini wasiokuwa na uwezo wa kuajiri mawakili na kupunguza gharama kwa huduma zote kupatikana sehemu moja. Kwa hiyo tuna ofisi pale, tuna dawati, tuna afisa ambaye anahudumia pale pale mahakamani. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa sababu pia wateja wetu sio wateja wenye uwezo wa kifedha. Kwa hiyo ukimwambia atoke Temeke apande magari mawili mpaka Kinondoni inakuwa changamoto. Kwa hiyo tunamfuata pale pale, tunamhudumia pale pale mahakamani, ni haraka, kila kitu anapata pale pale. Na mahakimu wamekuwa waaminifu sana kuwaambia jamani, tuna kituo cha msaada wa kisheria hapo chini, hebu nendeni mkasaidiwe. Kwa hiyo sasa hivi tuna ofisi nyingine 4 kama nilivyosema, Kinondoni, Temeke, Arusha na Dodoma mahakamani. Mwisho kabisa, kuzindua ripoti hii ni mwanzo wa mkakati wa kituo kuwekeza zaidi katika kuboresha mazingira mazuri ya ufikiwaji wa haki. Tunashukuru tena na tena kwa muda wenu kuja mahali hapa, lakini nitoe shukrani kwa wafadhili wetu nimeshataja, lakini ubalozi wa Sweden hawajafika, wako likizo nadhani. Ubalozi wa Ireland na ubalozi wa Norway ni wako katika co-funding na wanatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunafika sehemu zote Tanzania kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria. Nashukuru pia na msaada wa wadau. Mimi ni mwenyekiti pia wa bodi ya TANLAP ambao ni bodi ya watoa msaada wa kisheria Tanzania. Wanatusaidia sana pia kutuunganisha na wateja pamoja na paralegals.